Bwana Kumbuka, mambo vipi?
Mambo safi mzima.
Ah, mzima. Kwanza hongera, umependeza sana leo mzee.
Kawaida yangu moja hapo ya ukimwona kwa Dr. Kumbuka ni kupendeza. Unasema Waswahili maridadi huficha umaskini. Kwa hiyo ni moja wapo ya vitu ambavyo navipenda kwenye maisha yangu.
Ah, okay. Dr. Kumbuka design fund kama nyota imeng'aa hivi.
Kwa nini?
Mambo yanakuwa mengi sana mara bungeni, mara sasa hivi tumebadilisha jina baada ya Dr. Kumbuka tunaitwa Kumbuka Majaliwa. Na mimi hapo kabisa umemlenga Mheshimiwa Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wakati pia unaiwasha simu yako hapo nimeona kwenye wallpaper yako umemweka Mheshimiwa Waziri. Tuzungumzie kwanza kuhusiana na Royal Tour. Ukiwa kama Dr. Kumbuka, kwanza ile umelipokeaje mama kuyafanya haya ambayo ameyafanya, na ameonekana kutoa kipaumbele sana kwenye tasnia ya Bongo Movie. Na sasa hivi Dr. Kumbuka unaigiza bwana, unafanya vizuri sana kwenye tamthilia. Hilo unalizungumziaje?
Shukrani. Cha kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, Mwenyekiti Taifa wa Chama cha Mapinduzi kwa hii Royal Tour. Kiukweli kabisa, tuna kila sifa za kusema kwamba mama ameweza, ameweza, ameweza tena. Ukiangalia ndani ya muda mfupi ambao Mheshimiwa Rais yuko madarakani na haya ambayo ameyafanya, lakini kwetu sisi kama wasanii, unaona vizuri, haijalishi wewe Bongo Movie, haijalishi wewe msanii wa maigizo, haijalishi wewe msanii wa kuimba, lakini imetuheshimisha kwa namna kipekee kwa sababu umefanyika uthubutu wa hali ya juu. Leo tunajivunia vilivyokuwepo ndani ya nchi yetu. Tunajivunia kwamba Tanzania ni sehemu ambayo ina kila kitu. Tanzania ni sehemu ambayo ina udambu udambu. Tanzania ni sehemu ambayo ni kivutio sasa hivi cha watu wengi. Kila mtu anaweza kuja Tanzania akapata ongezeko la fedha, taifa likafanya nini, likaongezeka. Kwa kwetu sisi naona faraja kwetu sana. Mimi binafsi naona faraja kubwa. Kilichobaki tuache minong'ono. Tusiongee kama vile tumenyimwa mikopo ya riba.
Ndio.
Tushapewa fursa, fursa zipo, tufanye nini? Tuzitumie fursa. Hizi fursa zimekuja. Tuacheni tena, natoa hii angalizo kubwa mno. Jamani, tuache kuongea kama madalali wa viwanja, madalali wa vyumba. Mheshimiwa Rais ametupa hii fursa, tuifanyie nini kazi hii fursa. Unaona vizuri. Naamini leo Arusha na Moshi sasa hivi mzunguko wa fedha utakuwa mkubwa zaidi ulivyokuwa, kwa sababu naamini watalii watakuja, mambo yataongezeka, fedha, pato la taifa litaongezeka kupitia utalii.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa cha kuheshimisha, kitu kikubwa. Na mama ameangalia, ameona hapana, utalii unalipa. Tuna kila kitu kujivunia sisi bwana. Tuna kila kitu chetu, tuna kila wanyama wote kutoka hapa, vitu vizuri vinatoka hapa. Kwa hiyo kwetu kitu kikubwa, tutumie fursa, na kikubwa zaidi tuitumie fursa ambayo rais ametupa. Tuache maneno.
Watu wanahoji Kumbuka design fulani kama anataka uteuzi fulani hivi kwenye serikali hii ya Jamhuri ya Muungano. Ndio maana watu wanasema sasa eti umeacha kwa nani eti?
Kwa nini?
Kwa nani nini ile?
Nini?
Sio kanipiga gima kujua wewe.
Kwa nini?
Kuwacha wasanii sasa hivi umeamua kuwacha wa viongozi.
Kama nani labda nimekuacha kiongozi?
Ah, watu wanasema sasa bwana muda wenu mpaka jina umebadilishwa utakumbuka Majaliwa.
Labda niwaambie kitu kimoja tu, kitu ambacho kipo. Mnashindwa kumtofautisha Kumbuka mnayemuona mitandaoni na akiwa hapa. Ni watu wawili different. Sawa? Mimi ndio mtu ambaye anaweza kubadilika nyakati zozote ambazo watu au viashiria vinaniashiria hapo kwa kubadilika.
Ndio.
Cha kwanza, sijawahi kuwa chawa maisha ya mtu. Sijawahi kuwa chawa na katika maisha yangu hata comment zangu naona nakemea sana mwanaume ambaye anakuwa chawa.
We.
Naona vizuri?
Ah, we bwana.
Ngoja nikwambie kitu, Mungu amekupa afya.
Mbona kipindi hicho ulikuwa uje kuacha?
Mimi sijawahi kuwa chawa. Na kama ilikuwa chawa, mimi uchawa wangu sio huo unaozungumzia wewe. Mimi kwanza mtu kitu. Kama una kitu mimi na hatuwezi kwenda.
Ah?
Mimi mtu kitu.
We.
Exactly, nitumie nikutumie tutumiane. Mimi biashara kunifanya niko nyuma nyuma kala za ukindu. Siwezi.
Okay.
Kwa hiyo iko mfahamu, sije kuwa chawa wa mtu. Na sasa hivi unaposema kwamba binafsi kubadilisha jina, labda niwaambie watu mnashindwa kutafuta historia ya Kumbuka alitokea wapi. Historia ya Kumbuka, kwa nini leo najiita Kumbuka Majaliwa.
Majaliwa.
Unaona vizuri. Cha kwanza kabisa nimshukuru sana mzee wangu. Maana hii ndio exclusive ya kwanza nafanya na nyinyi. Tangu nimetoka bungeni. Kwa hiyo nimshukuru sana Waziri Mkuu babangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa, kwa nafasi ya kipekee ambayo mwanao amenipongeza ya kunikaribisha pale mjengoni. Si wote wanakwenda pale.
Ndio.
Unaona kwa heshima yake. Yeye ni mtu mkubwa, muhimili wa tatu kiserikali, kitaifa.
We. Ndio.
Si unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi nimshukuru, nimejiona faraja kwangu. Huenda wewe ukajiuliza sasa, cha msingi ni kuachie swali wewe. Kama unahisi labda nimekuwa chawa wa viongozi, jiulize kwamba wewe kwa nini usiweze chawa nawe ukaenda bungeni?
Mimi tena. Ah, wale macha wengine na Baba Levo hivi.
Sasa usije kufananisha na mimi bro.
Sasa Baba Levo ashikafanya.
K Mzwanda, mimi unaongea na mtu ambaye mwenye IQ, you know.
We. Baba Levo ana
Mtu ambaye yuko very smart hapa na hano. This na hano. You know.
Yeah.
Mimi sio mtu ambaye brain ovyo huko broiler. Kuku wanafugwa wiki mbili, wiki tatu wanaliwa.
Ndio.
No.
Uko na mtu, ndio maana umeona kwamba sehemu zote, ndio maana hata watu wa heshima wameweza kukuita sehemu jinsi unavyojijengea heshima yako. Ningekuwa na mimi nakaa mitandaoni naropoka vitu ambavyo havina mantiki kwenye jamii, nisingekuwepo pale.
Itakuwa sio. Ni kweli.
Unaona vizuri, lakini uangalie shangwe la waheshimiwa wabunge, unaona vizuri lililopigwa, ndio ujiulize, wengine wameenda kama wanazomewa tu, oh, lakini makofi.
Tulia hapo hapo. Unasema wengine wameenda.
Najua unautafuta.
Subiri, umesema wengine wameenda kama subiri, subiri kwanza.
Siko huko, ulikuwa unasema kuhusu chawa?
Umesema wengine wameenda wamezomewa. Na mtu ambaye amekwenda bungeni ni Diamond pamoja na akina Baba Levo, akina Juma Lokole. Ina maana wao walifika bungeni waka
Wewe kachukue video yangu, achukue na video yule unawasema, afu uanisha hivi. Utapata jibu.
Inaonekana kama Juma Lokole alipigwa makofi mengi.
Nimekwambia hivi, kaangalie. Umesikia vizuri? Usicheze na kitu baba, nyota ikishawaka. Hatuna nyota ya miogo kupendwa na wanafunzi.
Nyota ya Kumbuka imewaka.
Hii hatuna nyota ya miogo kupendwa na wanafunzi.
We.
Sina nyota mimi ya kuchukiwa kama paka anaisha getini tu.
Kwa hiyo sasa hivi uchao hutaki hata kusikia.
Sio chao, yani kufuta kwa kila siku nakwambia kwenye interview, nipo siku nitakupiga. Nitakukata rasta, rasta kata mbiza jiko. Umeelewa vizuri? Siku za rasta zako nitazingoa. Unapoongea na mimi ukumbuka unaongea na mtoto wa mtu ambaye anamuhimili kwenye nchi, anaheshimika, anafanya kazi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amemheshimu.
Basi tusameane bwana.
Unaona vizuri, kuingia kwenye hii awamu ya sita bado yuko naye. Ni mtu ambaye anafanya kazi. Unaona vizuri. Kwa hiyo unaongea na mtu ambaye yuko tayari kwenye protocol. Naomba kae huko.
Tusameane.
Zingatia protocol yangu.
Sawa, Kumbuka pia moja kati ya kitu ambacho ulishawahi kukifanya ni kusujudu kutoka Simba kuja Yanga, kutoka Yanga kuja Simba. Lakini ulishawahi kupost kwenye page yako ya Instagram ukasema bwana bwana bwana, Manara kanitelekeza, nataka nirudi Yanga. Haya, kilikusibu kipi baba?
Kwanza unashindwa kunielewa.
Baambie baba.
Mimi sina timu aina yote. Mimi ndo nikwambia, mimi nikiamuaga tu muda na kwamba nichekeshe watu ndo nijue sasa.
Sasa mbona wewe?
Ndo ujue kwamba mimi mtu ambaye sitabiri, ukinitabiri wewe unanitabiri wewe.
Inasemekana bosi kule wa nguo nguo kule alikutosa.
Nani Vunja Bei?
Yeah.
Bosi wa nguo. Sasa sababu bosi wa nguo ndo nini sasa? Kuna bosi aitwa nguo?
Mwanzo alikuwa ukimpambania ila
Yaani wewe kuna bosi unamsikia aitwa nguo? Alinitosa kwenye nini labda?
unasikia bwana kuna mtonyo alikuwa anataka bosi akakuchomolea.
Kama upi?
Mimi nisikia tu.
Wa kazi gani? Maana unaweza kushangaa mtonyo kumbe unaanza una kazi nyingine mama. Ya uraia. Vipi? Kazi gani?
Uko sawa na Fred Vunja Bei?
Yeah, it's my brother.
Mnapiga story Fred.
Vizuri kabisa.
Kwa hiyo mmeamaliza.
Juzi kwa twani tulikwambia tuna shida.
Huyu umeamaliza kwa hiyo.
Tulikuwa tunakwambia tuna shida.
Kuna wakati mlikuwa hampo sawa.
Hakuna, no, nikwambie kitu kimoja ambacho kipo. Wewe jua ni mbea ambaye hauna udambu udambu, umbea ambaye hauna chembe chembe za umbea ambao ukiupata hata mtu mzima ambaye anakutazama ataondoka na kitu. Mimi kwenye maisha yangu sijai kuaga na watu cross, you know.
Okay.
Kwa hiyo mimi kuwepo yule brother namuona siku nyingi na respect kwa heshima ambayo anaifanya. Na respect jinsi yeye pia anavyo respond mimi kwangu maisha yangu au kile ninachompelekea. So kuwa na ukaribu, mimi sinaga ukaribu wa kihivo kama unavyonionaga. Na hata unavyoniona mimi, wewe mwenyewe moyo wako utakusuta. Sinaga shobo na matajiri wa mjini ambao wana hela za urithi wa baba zao. Unaona vizuri eh? Unamsi babako afe ndio utambe mjini? Hapana. Mimi uwaga napenda utu.
Na utulivu.
Na kila siku nakwambia usipothamini nafasi yangu, usipothamini nguvu yangu, uwaga mtu wa kawaida sana. Mimi ni mtu ambaye na change muda huo huo. No matter what, we nani, una nini, siko hivyo. Kwa hiyo uje ukae ukifahamu kwamba mimi sikuwa mtu wa vunja beki hivyo. So ni bro, tukikutana hai hai na kuaje hivi na hivi.
Okay, nahitaji komenti yako kama Dr. Kumbuka, mtu ambaye una umaarufu wako sasa hivi, nyota imeng'aa tena imeng'aa serikalini. Swala la Kajala na Harmonize, kuna fununu zinasemekana mama kaamua kurudi kwa bwana. Hili kwanza unalizungumziaje? Lakini pia kama ni kweli Kajala amerudi, wewe una comment ipi kwa upande huu?
Raha na karaha anaijua yeye. Sisi wengine wapenzi watazamaji, wapenzi washangiliaji. Kwa kama karejea, kama kabwela, kama kabaki atajua mwenyewe. Hiyo na maisha yake na hisia zake. Kwa sababu kila mtu anaishi na maisha yake. Ya, hiyo ndio ajua kipi ambacho kinampa raha kwenye maisha yake. Siwezi kumuongelea mtu ambaye binafsi hata mimi sijui ubavu wangu ukoje kushoto.
Sawa, mwanzoni watu walikuwa wanazungumza kwamba Kajala anampenda Harmonize, lakini zile fununu fununu za watu zile mfano kama ndio zilikuwa zinawagombanisha Harmonize na Kajala.
Wewe unaamini hilo?
Siku hizo ndio doctor.
Wewe unaniamini hilo au unahisi mimi Kajala nakaa naye kwenye kipochi hapa kama vile kiko mwana
Wewe mtoto wa mjini bwana. Mambo yako yajua vitu vya kawaida sana.
utoto wa mjini na mimi vitu vipi na wapi? Maisha ya Kajala na Harmonize mimi yananihusu nini? Yangu wenyewe yananishinda nikamwangalie mtu maisha yake namna ile.
By the way, pia umeingia kwenye masuala ya filamu, labda pengine kipi ambacho kimekusukuma zaidi kuweza kuingia huko?
Kwanza nimshukuru Lamata alichokiona kwangu. Of course mimi najiona kawaida, lakini ameona kama una kitu na comment zirudi kama hivi unafanya vizuri, unafanya vizuri, inanijenga pia inanipa moyo kuzidi kupambana. Kwa kwangu mimi nashukuru kitu kikubwa mapokeo mazuri yamekuwa mazuri sana na kiukweli kabisa hata mimi nikijitazama hivi ni mimi huyu nafanya hiki kitu. Okay, nafanya vizuri, tunasongesha jahazi liende.
Tumeshaingia kwenye masuala ya filamu. Sasa leo umetazama filamu ya Royal Tour. Hebu tuambie kitu gani ambacho umekiona ambacho ni tofauti na filamu ambazo pia zilikuwa zinafanyika hapa Bongo, na hebu tuambie.
Hivi bro, una akili kweli wewe? Wewe unataka kufananisha filamu zenu za budget 350,000 ndio utafananisha na ile ndani? Ushaambiwa mwenyewe director mwenyewe mzungu. Unaona vizuri? Director mzungu na kampuni kubwa kwa Marekani. Sasa unavyofikiria haina shida, usha kamera yako wewe, set up. Si namba 203. Unaona hivi? Alikwenda alichukua kacha kacha, hamna. Unatulia, kamera inakufuata mwenyewe. Unaona vizuri na inakutoa hadi chunusi. Hata ukijiona una mabonde wa mrusi wako na mikunyanzi kama hivi fundi wedding unakwisha. Sasa cha kwanza ni hicho ukitofautisha, usichukulie kitu simple. Sawa, watu wamekuja nchi tofauti tofauti kuangalia. Unaona vizuri, ukiona mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda anafanya kikitu, hivyo vitu vyote vishazingatiwa. Kwa hiyo blogs wengine usiulize swali kama hilo la utumbo wa nyama, sawa?
Na mwisho hili. Kumbuka kuna watu ambao wana tabia ya kuzungumzia mahusiano ya watu kwenye mitandao ya kijamii, na wenyewe wanakuambia kwamba mahusiano ni ya watu, baina ya watu wawili. Wakiachana watapiga kelele kwamba oh, wameachana, wakija kurudiana na kuja kukumbuka. Wewe kama Dr. Kumbuka mwenye experience yako kwenye mahusiano na vitu vingine vyote, una comment gani kwa watu wanaopenda kushadadia mahusiano ya watu hasa wakiachana, kuingia mitandaoni na kuchamba watu?
Mimi niwaambie kwanza cha msingi sasa hivi nchini mtafute milo mitatu. Unajua kama mtu una milo mitatu, kama una milo mitatu iliyokamilika, lazima utasaruka kama mbwa wa polisi kwa mfuko wa bange. Ndio kinachosababisha. Na watoto wa mjini siku zote kinachosababisha waingie huko ni njia zao na tamaa. Unajua vizuri? Kama una kazi ya kufanya, nenda na makaburi ya kwenu, vizazi na vizazi yapo. Mengine hajajengewa, mengine hajafagiliwa, kafagilie. Haya mambo ya watu siku mbili tatu kujiteki mbele mbele kafu ndo la msuri, unakwenda unaongea, unajiweka kimbele mbele, kifua kipana kama bouncer wa klabu, haileti maana. Kila mmoja ashinde mechi zake, shinda zako, nishinde mechi zangu.
Swali la kizushi. Kitaulo kinaendelea umeacha?
Yaani mimi bado hadi utumbo wa ndani. Hadi utumbo wa ndani.
Inatosha mzee wangu.
Shukrani sana.
Samba sana.
Endeleeni sana kufanya kazi nzuri, lakini pia endeleeni vijana kuwa vizuri. Mbunge wenu wa vijana nipo, nitawakilisha vizuri.